Washikadau mbalimbali kutoka serikali ya kaunti ya Kisii, viongozi wa masoko pamoja na maafisa kutoka halmashauri inayosimamia mazingira NEMA wameanza warsha ya siku 4 kuhusu utunzi wa mazingira na utupaji taka. Washikadau wanatarajiwa kuhamasishwa kuhusu sheria zilizopo na changamoto zinazochangia uchafuzi wa mazingira. Hafla hiyo inafanyika mjini Kisii na kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Crispin Otieno atuarifu mengi zaidi. Crispin, kazi kwako.
Naam, Nimrod, ulivyosema ni warsha ya siku 4 ambayo tayari imeanza katika mji wa Kisii. Hapa nilipo nipo katika chuo cha mafunzo ya wakulima almaarufu ATC, ambapo washikadau mbalimbali kutoka kaunti ya Kisii vile vile kutoka mashirika mbalimbali wamekusanyika hapa ili kuzungumzia masuala ya jinsi ya kutunza mazingira. Ndio maana nataka tu kuzungumza na baadhi ya wale maafisa ambao wako hapa. Tutaanza nawe hapo, tutuambie unaitwa nani, alafu tuelezee tu umuhimu wa siku hii ya leo kwa wakazi wa eneo hili.
Asante sana kwa majina, naitwa Eric Mobegi. Mimi ni Chief Officer wa mazingira, maji na kawi kwenye gatuzi la Kisii County. Leo tuko na warsha kubwa hapa ambayo itaendelea kwa siku 4, na leo tumeanza na makundi mbalimbali. Kwanza tukianzia zile ofisi mbalimbali za county, tukianzia na manispaa ya county, wale ambao wanashughulikia maneno ya uchafu. Tuko pia na maofisa wa serikali ambao wanawezesha kuwa mazingira hayachafuliwi. Vile vile tuko na vikundi mbalimbali vinavyojihusisha na maneno ya taka almaarufu chafu ambao wanashughulikia hayo maneno. Kitu ya kwanza kuongelea ni kwamba uchafu imekuwa ni donda sugu, sio Kisii County peke yake, lakini kila mahali. Na mkiangalia kwamba vile serikali mpya iliingia ofisini ikiongozwa na Mheshimiwa Simba Arati, ni kwamba kulikuwa na dumping site ya Nyambera ambayo ilikuwa imeleta shida sana kwa miaka mingi hapa Kisii County, lakini imefanywa kuwa decommissioned, na sasa kuna mahali pa kutenga takataka na kuifanya isikuwe takataka, lakini inatumika hata kuwafanya kuajiri watu. Katika hii warsha tuko na vikundi mbalimbali. Kwanza leo tutaanza na hao vilivyokuwa nimesema hapo awali, vikundi vya serikali ya gatuzi la Kisii County. Tutakuwa na watu kama wale wanaomiliki manyumba, tutakuwa na vikundi vya kina mama, tutakuwa na vikundi vya kijamii almaarufu CBOs, tutakuwa hata na wale ambao wanasimamia manyumba wanaitwa caretakers. Wote wataitwa ili kujifundisha jinsi ya kukabiliana na hili donda sugu la uchafu.
Asante sana. Asante. Tuna pia afisa mwingine hapa ambaye pia amesimamia, utatuambia unatoka shirika gani na ni mafunzo yapi ambayo mnawapa wale ambao wamefika hapa?
Naam, kwa majina naitwa James Odongo, mimi ndiye Chief Administrative Officer katika organization inaitwa Kenya Extended Producer Responsibility Organization, KEPRO, ambapo jukumu letu kuu ni kusaidia kumanage post consumer waste. Ile Sustainable Waste Management Act ya 2022 ili introduce something called Extended Producer Responsibility Organization, ambapo tuna extend jukumu la producers ama brand owners, wale wenye wana manufacture bidhaa for household use. So jukumu letu ni kusaidia how producers to manage their waste and more particularly post consumer waste, ile dry waste. Now ukizungumzia shughuli hii ya leo na ambayo mwenzangu amesema itaenda juma nzima, ni kwamba ile Sustainable Waste Management Act ina place obligations nyingi zaidi kwa waste, rather county governments, kuensure that kuna ile incentivization of segregation of waste at source, na kwamba changamoto kuu tunalopitia kama wananchi wa Kenya na Kisii kwa ujumla ni kwamba ile practice tumezoea tangu kitambo ni kwamba tunatupa takataka ikiwa imechanganyika, lakini sasa tunataka kuongeza mfumo mpya ambapo kila mtu anafaa kuseparate waste, ambapo hauchanganyi. Kama ni wet waste inakuwa kando, kama ni dry waste inakuwa kando.
Naam.
Naam, shukran sana. Alivyosikia hapo Nimrod, ndivyo hali ilivyo. Tayari mafunzo yanaendelea kama unavyotazama hapa nyuma. Washikadau mbalimbali wanaendelea kuhamasishwa kuhusu jinsi ya kutunza mazingira hususan suala la taka katika kaunti hii ya Kisii. Pia tunatarajia viongozi mbalimbali kutoka serikali ya kaunti hii ya Kisii na vile vile washikadau kutoka sekta nyinginezo kufika hapa kwa shughuli sawia. Kwa hivyo tutaendelea kukita kambi ili tuweze kutangamana nao kwa takriban siku 4 zijazo kuhusu swala hili la utunzaji wa mazingira. Nimrod.
Asante Crispin huyo akiripoti kutoka kaunti ya Kisii.